Hello ndugu mtazamaji, asante kwa kutuchagua na kuona kwamba hii ndio sehemu sahihi kwako ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kugusa maisha yako. Sasa leo nimekuja na mambo kadhaa ambayo yanaweza kugusa tena maisha yako kwa mara nyingine, na mambo haya ni mambo fulani ambayo yanakukataza au mambo fulani ambayo hutakiwi kuyafanya au mambo ambayo unatakiwa kuyaacha kabisa kuisemea katika maisha yako. Wewe kama wewe hupaswi kabisa kujisemea mambo haya. Kitu cha kwanza ni kujisemea kuwa wewe sio kitu, wewe si chochote, wewe si lolote. Hapana, hupaswi kusema hivyo kwa sababu wewe ni bora, wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Acha mara moja kujisemea jambo hili. Kitu cha pili ni kujisemea kuwa wewe huwezi kufanikiwa. Kwa nini ujisemee hivi? Acha mara moja, acha mara moja kujisemea kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Wewe unaweza kufanikiwa na kuwa mtu ambaye hukuwahi kutegemea. Amini nakwambia, amini kwamba juhudi na maarifa ndiyo kitu pekee ambacho kinamfanya mtu aweze kufanikiwa. Sasa kwa nini ujikatishe tamaa? Acha mara moja. Kitu cha tatu ni kujisemea kwamba wewe umefeli. Kwa nini kwanza ujisemee hivyo? Hivyo acha kujisemea kwamba wewe umefeli. Kwa nini ufeli? Natambua kufeli ni njia pekee ya kufanya uweze kufanikiwa, kwa maana mtu anaweza kufeli kabla ya kufanikiwa ndiyo mtu pekee ambaye anaweza kuwa bora katika upambanaji wake au katika mafanikio yake, na hata atakaposimama kwenye mafanikio basi ni mtu ambaye atakuwa ni bora sana. Kitu cha tatu, acha kujisemea kwamba wewe huwezi kupendwa. Kwa nini usipendwe? Unaweza kupendwa na kila ambaye atakupenda. Mtu ambaye anaweza kukupenda ni yule ambaye unaweza kupendana naye, hivyo anayekupenda yupo na anakuja. Hivyo hupaswi kuumiza na kujisema kwamba wewe huwezi kupendwa. Unapendwa vizuri zaidi. Kwa hiyo subiri wa kwako anafika na atakupenda zaidi. Kitu cha tano, acha kujisemea kuwa siwezi kuwa na furaha. Kwa nini kwanza ujisemee kwamba huna furaha? Na jifunze na jitengenezee mazingira ya kujitengenezea furaha yako mwenyewe. Hiyo ndio furaha pekee ambayo inaweza kudumu maishani mwako na ukawa na furaha siku zote. Usitegemee furaha ya mtu mwingine. Kitu cha sita, acha kujisemea kuwa wewe sio bora kamwe kuliko wengine. Sio bora kuliko wengine. Wewe ni bora, wewe ni bora zaidi kuliko wengine, na una thamani kubwa sana katika hii dunia, na ndio maana Mwenyezi Mungu akakuleta katika jamii hii ambayo unaishi hivi sasa. Acha kujifedhehesha, acha kujisemea hivyo mara moja. Kitu cha saba ni kwamba acha kujisemea kuwa wewe sio muhimu, wewe sio muhimu katika dunia hii au katika jamii hii. Tambua wewe ni muhimu sana katika jamii. Jamii bila wewe haiwezi kuwepo, maana wewe ni mjenzi wa jamii, na ndio maana upo katika jamii ambayo unaishi hivi sasa, na upo kwa sababu Mungu ametaka uwepo, na umuhimu wako ni mkubwa sana katika jamii. Naamini umejifunza mambo kadhaa ambayo yameweza kukusaidia na kukufanya wewe bora zaidi, na kama basi ulikuwa unafahamu, nahisi nitakuwa nimekuongezea kitu. Usiache kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kuwa karibu nasi siku zote. Asante.